Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mamea wa miji ya Marekani wanapinga uamuzi wa rais kupeleka maafisa wa usalama wa serikali kuu katika miji yao. Marais watano wa Afrika Magharibi wako Mali kufanya mazungumzo ya upatanishi dhidi ya serikali na upinzani. Umoja wa Mataifa umeshutumu mauaji ya wafanyakazi watano wa msaada yaliyofanywa na wanamgambo wa Nigeria. Haujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja katika dakika 30 za matangazo haya. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa hapa Marekani, ambapo mvutano mkubwa unajitokeza kati ya utawala wa Rais Donald Trump na baadhi ya mamea kutoka kwenye miji mikubwa hapa Marekani kufuatia uamuzi wake wa kipekee kabisa kuamrisha kupeleka maafisa wa usalama wa serikali kuu katika miji yao. Hapo jana kwa mara nyingine tena Trump amesema anapeleka maafisa hao katika miji inayoendeshwa na mamea wa chama cha Democratic ikiwa ni pamoja na Chicago ili kupambana na kile anachodai ni kushindwa kabisa kudhibitiwa usalama na uhalifu katika miji hiyo. Hapa mwenzangu Abdushakur Aboud kutoka Springdale, Maryland anatuarifu zaidi.
Uamuzi huo wa Trump wa kupeleka kwa nguvu maafisa wa usalama wa serikali kuu katika miji bila ya kushauriana na wakuu wa miji unaonekana unaambatana na kampeni yake kwamba nchi iko katika hali ya vurugu na inahitaji mgombea kiti cha rais atakayedumisha sheria na nidhamu kuweza kushinda katika uchaguzi wa Novemba. Akizungumza na waandishi wa habari Ikulu jana alipokuwa anatoa taarifa kuhusu maambukizo ya virusi vya korona, Rais Trump amesema anapanua operesheni yake iliyopatiwa jina la Operation Legend ili kuimarisha kazi za polisi katika miji inayokabiliwa na maandamano, ghasia na uhalifu.
Thank you very much. This bloodshed must end. This bloodshed will end.
Umwagikaji damu huu unabidi kusitishwa.
Today I'm announcing a surge of federal law enforcement into American communities plagued by violent crime.
Leo hii ninatangaza kuimarishwa kwa maafisa wa usalama wa serikali kuu katika miji ya Marekani inayokumbwa na uhalifu wa utumiaji nguvu.
Uamuzi huo unachukuliwa wakati maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi na unyanyasaji unaofanywa na polisi dhidi ya Wamarekani weusi yanaongozwa na vuguvugu la Black Lives Matter yakiendelea. Katika mji wa Portland, jimbo la Oregon, maandamano yamekuwa yakiendelea kwa siku ya 56 jana usiku, ambapo kulitokea mapambano kati ya polisi na waandamanaji. Waandamanaji wa Black Lives Matter wanatoa wito wa kuwepo utulivu na kusema ghasia zinasababishwa na watu wasiohusika na vuguvugu lao.
Black Lives Matter, which is me, right?
Black Lives Matter ni mimi, sio? Lakini unaniona nikirusha vitu huko au kuwasha moto? Hapana, sio. Basi wakati waandishi wa habari wanasema kuna ghasia, mimi sisababishi ghasia hizo.
Ghasia zimekuwako huko Portland kwa sababu kumekuwepo na mamia maafisa wa usalama wa serikali kuu wanaovaa nguo za kijeshi bila vitambulisho vinavyohitajika na kuwakamata waandamanaji, jambo linalowakasirisha wakazi wa mji huo na kuzusha gumzo kubwa kote nchini. Trump anapanga kupeleka mamia maafisa katika miji mingine ikiwemo Chicago, ambako kiwango cha uhalifu na mauaji ya bunduki kimeongezeka.
Going to get this complete. We're going to do it properly. We've been doing it properly.
Meya wa mji huo Lori Lightfoot anasema hawataki maafisa hao kuingia mjini kwao.
Nameless agents.
Maafisa wa usalama bila ya majina wakizuru mjini kwa magari kuwakamata watu njiani na kuwanyima haki zao za kikatiba haikubaliki. Hiyo si demokrasia na haturuhusu jambo hilo katika mji wetu wa Chicago.
Wakati huo huo, juhudi hizo za Trump za kutumia polisi wa serikali kuu katika miji inakabiliwa na mashtaka mahakamani, na wachambuzi wanasema hata akishindwa huenda ikampatia ushindi fulani wa kisiasa. Ushindi huo hautakuwa na nguvu kuweza kumshinda mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden kwa wakati huu ambaye anaongoza kwa karibu asilimia 15 kufuatana na uchunguzi wa maoni wa mashirika mbalimbali. Abdushakur Aboud, Sauti America, Springdale, Maryland.
Naam, na marais watano wa Afrika Magharibi walioko chini ya jumuiya ya ECOWAS wako Mali leo kwa ajili ya mazungumzo ya kutaka kutatua mzozo wa kisiasa katika nchi hiyo. Juhudi za mwanzoni zilizofanywa na wapatanishi kutoka ECOWAS hazikufanikiwa wakati wapinzani wa Mali wanasisitiza Rais Ibrahim Boubacar Keita ajiuzulu kutokana na hali mbaya ya usalama, rushwa na uchaguzi uliopingwa uliofanyika mwezi Machi. Takriban watu 12 wameuawa katika wiki chache zilizopita kwenye maandamano hayo dhidi ya rais katika mji mkuu wa Bamako. Ujumbe huo unaongozwa na rais wa Niger Mahamadou Issoufou ambaye ni rais wa ECOWAS unatarajiwa kufanya mazungumzo na wanasiasa wa Mali kujaribu kumaliza mzozo huo. Wajumbe wengine ni rais wa Nigeria, Senegal, Ghana na Ivory Coast. Jopo la awali lililokuwa linafanya upatanishi wa Mali lilitupilia mbali madai ya kutaka Rais Keita kuondoka madarakani. Badala yake lilipendekeza kuundwa kwa serikali ya umoja ambapo wapinzani wamekataa. Na Umoja wa Mataifa umeshutumu mauaji ya wafanyakazi watano wa msaada yaliyofanywa na wanamgambo wa Nigeria. Wanamgambo walioteka wanaume watano kaskazini mashariki mwa mji wa Borno mwezi Juni. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameshutumu wanamgambo wa kundi la Boko Haram kwa vifo hivyo. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu huko Nigeria, Eduardo Kallon, amesema ni jambo lisilokubalika kwamba wale wanaojaribu kusaidia ndio wanavamiwa na kuuawa. Hata hivyo, katika taarifa yake ya maandishi amesema tukio hilo halitazuia jumuiya ya kimataifa kutoa msaada kwa mamilioni ya Nigeria walio katika hali ya uhitaji mkubwa upande wa kaskazini mashariki. Kundi la Boko Haram limekuwa likifanya mashambulizi ya mabomu, mauaji na utekaji kwa raia wa Nigeria tangu mwaka 2009.
Kuna wasiwasi nchini Afrika Kusini kwamba idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona huenda ikawa kubwa kuliko idadi rasmi iliyoripotiwa. Watu 572 wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini katika muda wa saa 24. Lakini watafiti katika Baraza la Utafiti wa Tiba nchini humo wanasema kwamba idadi ya watu wanaokufa kutokana na sababu za kawaida ni ya juu sana na isiyo ya kawaida, na hivyo kuashiria kwamba huenda vifo kutokana na virusi vya korona haviripotiwi. Karibu watu 6,000 wamefariki kutokana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini. Sudan imesema kwamba itapunguza thamani ya sarafu yake katika jaribio la kusawazisha mapungufu ya bajeti yake na kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi unaoendelea kuongezeka. Dola moja ya Marekani inauzwa kwa pauni 55 za Sudan katika maduka rasmi ya ubadilishanaji wa pesa na benki. Hata hivyo, dola moja inauzwa pauni 144 katika soko lisilo rasmi. Waziri wa fedha wa Sudan amesema kwamba hatua zinahitajika kuchukuliwa katika soko la ubadilishanaji wa fedha kwa lengo la kusawazisha sarafu ya nchi hiyo, huku kiwango cha mfumuko wa gharama ya maisha kikiongezeka na mapato ya nchi yakipungua kwa asilimia 40. China imefanikiwa kutuma chombo cha utafiti kwenye sayari ya Mars, ikiwa ni hatua yake ya kwanza kuzuru sayari hiyo, huku ikilenga kuonyesha uwezo wake wa kuongoza dunia katika safari za anga ya juu pamoja na kuonyesha uwezo wake kukua kiteknolojia. Chombo hicho kinatarajiwa kufika sayari ya Mars mwezi Februari mwaka ujao. Kitachukua miezi miwili au mitatu kutafuta njia bora na salama ya kutua kwenye sayari hiyo. Iwapo kitafanikiwa kutua, itakuwa ni fursa nzuri kutuma chombo kingine chenye uwezo wa juu zaidi kufanya utafiti katika muda wa siku 90. Chombo hicho kitafanya utafiti kuhusu hali ya hewa kwenye sayari hiyo, maji na barafu miongoni mwa mengine. Nchi zingine 8 zikiwemo Marekani, Umoja wa Falme za Kiarabu na India tayari zilituma vyombo maalum vinavyozunguka sayari ya Mars kwa ajili ya utafiti. Maelfu ya wafanyakazi wa kampuni ya kutengeneza ndege ya Airbus nchini Spain wamekusanyika karibu na kampuni hiyo mjini Madrid kwa maandamano ya kupinga mipango ya kampuni hiyo kufuta kazi maelfu ya wafanyakazi wake. Wakiwa wamebeba mabango na kuvaa barakoa, wafanyikazi hao wametembea umbali wa kilomita 2 hadi mji wa Getafe ambako Gavana wa mji huo aliwahutubia na kuahidi kuwaunga mkono. Wafanyakazi wengine wa kampuni hiyo katika sehemu zingine za Spain waliandamana katika ofisi za kampuni katika mji wa Seville na Cadiz wakipinga mipango ya kufuta kazi wafanyakazi 15,000 kutokana na athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya korona. Na kiongozi wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametaja makubaliano yaliyofikiwa na viongozi wa Umoja wa Ulaya kufadhili mpango wa kukwamua uchumi wa nchi 27 za umoja huo kuwa hatua kubwa na ya kihistoria. Von der Leyen amesema hayo wakati wa hotuba yake kwa bunge la umoja huo hii leo. Viongozi wa umoja huo walikubaliana Jumanne kutoa kiasi cha euro bilioni 750 kwa ajili ya kuzisaidia nchi za umoja huo ambazo zinakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona.
Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia. Shirika la Afya Duniani na Kituo cha Afrika cha Kudhibiti Magonjwa ya CDC wameunda kamati maalumu kushauri na kutoa msaada wa kufanya uchunguzi wa dawa za asili kwa ajili ya COVID-19. Wataalamu walioko katika kamati hiyo watatoa ushauri kwa nchi za Afrika kuhusu masuala ya sayansi, usalama na ubora wa dawa za asili. Taarifa ya WHO imesema kamati hiyo itasaidia nchi kuhakikisha majaribio ya kitabibu ya dawa hizo yanakwenda sambamba na viwango vya kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa WHO kwa ajili ya Afrika, Matshidiso Moeti, anasema wakati dunia inapambana kutafuta tiba na chanjo dhidi ya virusi vya korona, utafiti na matumaini ya dawa hizo za asili ni lazima uzingatie sayansi. Uundwaji wa kamati hiyo unakuja baada ya Madagascar, ambayo imekuwa ikihamasisha matumizi ya dawa ya mitishamba kwa ajili ya COVID-19, inaripotiwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Na hivi sasa basi tutupie jicho huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba madaktari nchini humo wameonya kwamba huenda wakahitaji msaada zaidi katika kupambana na maambukizo ya virusi vya korona, wakati idadi ya watu wanaoambukizwa virusi hivyo inaendelea kuongezeka kila uchao. Kenneth Bwire anatuarifu zaidi.
Hadi tunapoandaa ripoti hii, Wizara ya Afya ya Kenya imeripoti vifo vya watu 250 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, huku zaidi ya watu 14,000 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo. Serikali ya Kenya ililegeza masharti ya watu kukaa nyumbani yaliyokuwa yamewekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kufuatia hatua hiyo, sehemu kadhaa za nchi hiyo zimeripoti maambukizi ikiwemo vijijini. Dr. Joseph Mburu, daktari mkuu katika hospitali ya Nakuru ambayo ni ya ngazi ya 5, anasema maambukizi yanaongezeka kwa kasi sana.
Moving forward.
Kadri idadi ya maambukizo inavyoongezeka ndivyo tutakavyohitaji msaada zaidi.
Mazishi ya watu wanaofariki kutokana na korona yanasimamiwa na maafisa wa afya wanaovalia mavazi maalum ya kuwakinga na maambukizi. Watu wachache pekee na familia ya aliyefariki ndio wanaoruhusiwa kuhudhuria mazishi hayo. Wambusi Moses ni afisa msimamizi wa tume ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Bungoma.
One thing why we are using them is that we don't want the community to come in contact with the COVID cases because we are preventing the.
Sababu kubwa ya kutumia hayo mavazi maalum ni kwamba hatutaki maambukizi ya virusi vya korona yaenee katika jamii.
Hata hivyo, kuna wasiwasi mkubwa katika jamii kwamba huenda watu walioambukizwa virusi hivyo wakakosa kupata matibabu hadi pale wanapozidiwa kutokana na kubaguliwa katika jamii. David Kanyani anaugua korona na anapokea matibabu katika hospitali ya Nakuru anakotarajiwa kuruhusiwa kuondoka hospitalini hivi karibuni.
First of all,
Ni vyema kwa jamii kujiepusha na unyanyapaa na kujikinga dhidi ya maambukizi kwa kuvaa barakoa.
Idadi kubwa ya watu Afrika Mashariki, hata hivyo, hawana imani kwamba kuna virusi vya korona. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Ilikuwa ni taarifa yake Kenneth Bwire akiripoti kutoka Hyattsville, Maryland. Na tutakwenda katika mapumziko. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa inayoeleza kuhusu mvutano baina ya Marekani na China kuhusiana na janga hili la COVID-19. Na vile vile kwako mtazamaji ambao pengine umejiunga nasi hivi sasa, miongoni mwa habari ambazo tumesha kuletea siku ya leo ni pamoja na Umoja wa Mataifa umeshutumu mauaji ya wafanyakazi watano wa msaada yaliyofanywa na wanamgambo wa Boko Haram huko Nigeria. Wanamgambo walioteka wanaume wao watano kaskazini mashariki mwa jimbo la Borno mwezi Juni.
Vilevile, marais watano wa nchi za Afrika Magharibi walioko chini ya jumuiya ya ECOWAS wako Mali kwa ajili ya mazungumzo ya kutaka kutatua mzozo wa kisiasa katika nchi hiyo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili, na tutakaporejea basi katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na burudani. Harrison Kamau siku ya leo atatuarifu. Unaendelea kutizama matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tuangalie taarifa ambayo inaeleza kuwa China imekasirishwa na kushtushwa na uamuzi wa Marekani kufunga ubalozi wake mdogo mjini Houston na kueleza kuwa ni kitendo cha uovu na kuharibu sifa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Beijing hii leo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin amesisitiza kwamba maafisa wake kwenye ubalozi huo mdogo hawajapata kufanya kazi nje ya misingi ya kawaida ya kidiplomasia. Amesema kufungwa kwa ofisi hiyo ni kukiuka sheria za kimataifa na misingi ya kawaida kuhusiana na ushirikiano wa kimataifa na ina jukumu baya, inaleta hujumu mbaya katika uhusiano kati ya China na Marekani. Hapo jana jioni, Rais Donald Trump akizungumza na waandishi wa habari Ikulu amesema kwamba daima kulikuwepo na uwezekano wa kuamrisha kufungwa na ofisi zaidi za ubalozi wa China hapa Marekani baada ya kufunga ubalozi wake mdogo huko Houston. China imelaani hatua hiyo na kusema italipiza kisasi kwa kufunga ubalozi mdogo wa Marekani katika mji wa Chengdu huko China. Tuelekee Tanzania ambapo mwandishi wetu Idi Uwesu anaripoti kuwa wakati biashara ya kimataifa ikielezwa kama moja ya njia za kusaidia nchi zinazokuwa kiuchumi kufika mbele zaidi, Tanzania inaendelea na mikakati mbalimbali ya kukuza biashara zake za kimataifa ili kuchochea ukuaji wa uchumi kipindi hichi ikitangazwa kuingia katika nchi za uchumi wa kati ili kuvutia wawekezaji wa nje. Tuitazame taarifa ya Idi Uwesu.
Tanzania imekuwa ikifanya jitihada za kuvutia uwekezaji wa nje na ndani katika nyanja mbalimbali, huku sehemu kubwa ikiwa ni viwanda. Uainishwaji wa maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya kuuza bidhaa nje ya nchi ni mojawapo ya mikakati ya kukuza sekta ya viwanda na biashara ya nje. Jijini Dar es Salaam, katika makao makuu ya mamlaka ya maeneo hayo maarufu kama EPZA, nimezungumza na mkurugenzi wa uwezeshaji wa mamlaka hiyo James Maziku, ambaye anaeleza namna maeneo haya yanavyorahisisha mchakato wa uwekezaji kwa kuweka mahitaji yote muhimu kama mifumo ya maji taka na maji safi, barabara, umeme na tehama.
Mwekezaji hataki kuja kuonyeshwa pori ili yeye ndo aanze kuhangaika kukata miti, kutafuta umeme, kutafuta maji. Wengi wanataka wakute, ndio maana tunasema tuna huu mfumo wa maeneo maalum, wakute serikali imesha play part yake kuandaa mifumo yote inayohitajika kwa mujibu wa mahitaji ya viwanda, ili wao wakija waanze tu na jukumu lao la msingi la ujenzi wa viwanda, wakati serikali imesha play part ya kuweka miundombinu.
Kiwanda cha Tohoku Garment ni mojawapo ya viwanda vinavyofanya kazi katika eneo hili. Kiwanda hiki cha Wachina kinazalisha na kusambaza suruali za jinsi na fulana katika nchi za Marekani, Uingereza, Ujerumani na Jamhuri ya Czech na kutoa ajira takriban 3,000 kwa Watanzania. Maziku anaeleza kuwa licha ya kutengeneza ajira hizo na kuliingizia taifa fedha za kigeni, Uwekezaji katika maeneo haya unatoa fursa za kuhamisha ujuzi kwa Watanzania kupitia mafunzo na kazi zao.
Kwa sababu viwanda vingi vinakuja na new technology katika international standards, na wengi kwa kweli wanachukua minimum qualification, lakini industrial skills zinakuwa acquired kupitia on job training. Kwa hiyo mtu unakuta ni kwamba anapopata ajira anapata nafasi ya kujifunza stadi za viwanda.
Kwa kutambua uhitaji wa huduma na taratibu za usafirishaji bidhaa nje ya nchi, maeneo haya yanajumuisha uwepo wa ofisi za mamlaka zote zinazohusika kama vile mamlaka ya mapato, udhibiti ubora na vibali, hali inayotoa urahisi kwa wazalishaji hawa kusafirisha bidhaa zao kwenda nje.
Ofisi za TRA ziko hapa hapa, alafu vitu vingine vyote viko hapa. Kwa hatujawahi kupata changamoto. Changamoto nyingine ambazo tunaweza kusema ni labda ni markets ambazo nje ya nchi mpaka sasa hivi ni ndogo, kwa sababu ufuta mainly ambao mnazosema ni Waturuki, wa Russia, wa China, wa Japan na hao wenzetu hao ndio wanaotumia.
Baadhi ya viwanda vilivyopo katika maeneo maalum ya uwekezaji wa EPZA ni pamoja na viwanda vya nguo vinavyochakata nafaka, vifaa vya ujenzi na bidhaa za ngozi, huku ujenzi wa viwanda vingine ukiendelea. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Idi Uwesu. Mataifa ya Marekani, Japan na Ujerumani ni miongoni mwa yale yanayotambulika katika utengenezaji na uuzaji wa magari duniani. Mataifa mengine yaliyoingilia utengenezaji wa magari yanatengeneza vipuri kutoka kwa yale yaliyobobea katika fani hiyo. Huko Mombasa, ripota wetu Amina Chombo amemtembelea raia mmoja ambaye ametengeneza gari kwa kutumia vipuri vya pikipiki.
Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayoendelea na majaribio ya kutengeza magari yao, hii ikiwa ni baada ya jaribio la miaka ya 80. Na mataifa kama vile Japan yakiendelea kubuni miundo mipya ya magari kuambatana na teknolojia ya kisasa. Sospita Chikove, mkazi wa Kinango, pwani ya Kenya, naye yuko mbioni kubuni la kwake. Tunampata katika karakana yake ya kurekebisha pikipiki. Nje kuna gari ambalo bado halijafunikwa lakini lina uwezo wa kusonga. Utamu wa ngoma, ingia ndani ucheze, nami nikaabiri gari hili. Asilimia kubwa ya vipuri vya gari hili ikiwemo magurudumu ni ya pikipiki. Kwa miaka 5 amekuwa akikusanya vifaa kutengeza gari lake. Shughuli ya kulijenga ilianza miezi 3 iliyopita serikali ilipotangaza agizo la watu kusalia nyumbani kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi ya kirusi corona.
Kiukweli imenichukua miaka karibu 5 kufikiria jinsi nikipata nafasi ninaweza nikatengeneza gari nikitumia vitu vya pikipiki. Cha kushangaza ni kwamba mimi mwenyewe nikaendesha, nikachoka kuendesha pikipiki hiyo yangu. Nikakaa hapa kwangu karibu mwaka mzima ikiwa nzima, na nimekuja nayo kutoka nyumbani na iko pale.
Wengi wanaotengeza magari ni wahandisi, ila kwa Bwana Chikove maarufu Chiguzo, yeye hajasomea kazi za uhandisi wala mekaniki. Umaskini ulimlazimisha kuacha masomo yake ya shule ya upili. Ndoto ya kutengeza gari ilianza utotoni. Aliwahi kutengeza baiskeli kwa vipande vya miti. Amekuwa mtu wa kazi za mkono ikiwemo ufundi cherehani, dereva wa gari na pikipiki maarufu bodaboda, ambako wazo la kutumia vipuri vya pikipiki lilimjia. Katika shughuli hii amemshirikisha mwanawe wa kiume. Alifanikiwa kukamilisha masomo yake ya shule ya upili. Tobias Nyiro anasema changamoto kubwa kwa kazi yao ni kupata vipuri na vifaa vya kisasa kufanyia kazi.
Kwa mwaka tunaweza toa kama tatu ama tano, kwa sababu kama kila kitu uko nacho unatengeneza. Sasa hii hizo vitu chuma zenye unaona hapa tumekata na msumeno, hatuna grinder, hatuna drill. So unapata unatumia nguvu, unatumia time nyingi na unafanya kazi ndogo. Lakini kama tungepata hizo material na hizo vifaa, hata hiyo miezi 4 naona ni nyingi.
Kwa miaka mingi eneo hili la Bofu Kinango limekuwa likitegemea usafiri wa mapikipiki maarufu bodaboda. Huenda ubunifu huu wa Chiguzo Express ukawa afueni kwa wakazi hawa ambao wanapata shida wakati wa usafiri. Je, serikali iko tayari kuwasaidia watu kama hawa? Amina Chombo, VOA, Kinango, Kwale County.
Naam, burudani juu ya burudani. Mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu kuwa mashindano ya kimataifa ya dansi ya ballet ya Afrika Kusini ambayo yamefanyika kwa njia ya mtandao mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona. Mashindano hayo yaliyofanyika mapema mwezi huu yalivutia washindani kutoka mataifa 30, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kwenye hafla hiyo ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili. Karibu tutazame pamoja.
Janga la COVID-19 ambalo limesababisha kufutwa kwa hafla nyingi mwaka huu lilikaribia kumvunja moyo mcheza dansi wa ballet maarufu kutoka Afrika Kusini, Sikhumbuzo Holeni, kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa bahati nzuri sasa amekuwa sehemu ya historia baada ya Afrika Kusini kuamua kufanya mashindano hayo ya kimataifa kwa njia ya kimitandao. Kushiriki kwenye dansi hiyo kwa njia ya video haikuwa kazi rahisi kulingana na Holeni.
I haven't been on stage for quite some time.
Sijakuwa kwenye jukwaa kwa muda mrefu kutokana na janga la COVID na nilijiambia kwamba nitashiriki ili nipate raha tu. Changamoto nyingi ilikuwa kucheza dansi bila ya kuwa na mashabiki au majaji. Lilikuwa zoezi lenye upweke.
Mashindano hayo ya kimataifa yalianzia Afrika hufanyika kila baada ya miaka miwili, washiriki wakiwa kuanzia wale wa shule za msingi hadi watu wazima. Kutokana na uamuzi wa kufanyika kwa mashindano hayo kwa njia ya mtandao, idadi ya waliojiandikisha kushiriki iliongezeka maradufu. Dirk Badenhorst ni mkurugenzi wa mashindano ya kimataifa ya ballet ya Afrika Kusini.
Washiriki hawakuhitajika kusafiri kwa ndege. Ina maana kwamba watu waliokoa fedha nyingi kwa vile walihudhuria kwa njia ya mtandao.
Walichohitajika kufanya washiriki ni kurekodi video mbili wiki mbili kabla ya kufanyika kwa mashindano. Jopo la majaji wa kimataifa wa dansi walitazama video hizo na kisha wakatoa maoni yao kwenye mitandao. Mwenyekiti wa jopo hilo kutoka Uholanzi, Ted Brandsen, anasema kuwa mwanzoni alikuwa na wasiwasi wa kufanyika kwa mashindano hayo kwa njia ya kimitandao, lakini baadaye alibadili mawazo.
It is a format that can actually work and that actually
Tumegundua kuwa ni mfumo ambao unaweza kufanya kazi na ambao unatoa nafasi kwa watu wengine wengi ambao mwanzoni wasingeshiriki. Kila mashindano yanakuwa na mapungufu na mazuri yake, lakini kwa mashindano haya yanaonekana kufana sana.
Wakati wa mashindano hayo yaliyochukua muda wa wiki moja, wataalamu wa dansi ya ballet walitoa mafunzo ya kimitandao pamoja na kufanya mashauriano. Mcheza dansi maarufu aliyezaliwa Afrika Kusini, Thoriso Magongwa, anasema kuwa mfumo wa kwenye mitandao umebadili mambo kwenye tasnia hiyo.
This is a huge platform.
Mfumo huu umekuwa jukwaa kubwa kwa watu wengi. Nafikiri umefungua mlango kwa wanafunzi wetu. Ili kudumisha tamaduni ya ballet, inatubidi kubadilika na nyakati.
Mashindano hayo ya kimataifa ya densi ya ballet ya Afrika Kusini yalimalizika kwa kutolewa kwa tuzo kwa njia ya mitandao pamoja na tamasha lililofanyika kwa njia ya mitandao pia. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukrani Harrison Kamau kwa taarifa hizo za burudani kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Lakini kwa kidokezo tu, ili kupata habari zenye uhakika zaidi ambazo ziko jikoni tunazipika na kuziandaa, fuatilia Duniani Leo. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Tanzania na hapa Marekani. Vile vile janga la virusi vya korona linaendeleaje hapa duniani? Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola huko magharibi mwa DRC nalo ni swala ambalo tunaliangalia kwa karibu, na tunaungana na wachambuzi na waandishi wetu mbalimbali waliobobea kwa ajili ya kuletea habari zenye uhakika zaidi. Usiache kutembelea pia mtandao wetu wa voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo ninasema asante sana. Kumbuka kesho Idi Ligongo atakuwa nami studioni kwa ajili ya michezo. Tuonane tena kesho, ambapo kesho nayo ni siku. Usiku mwema.